Haya maisha unayoishi sio mapya. Huko nyuma kuna mtu aliwahi kuishi maisha ya design hiyo. Huo wizi ulionao kuna mtu aliwahi kuwa hivyo hivyo. Hiyo tabia ulionayo kuna mtu aliwahi kuwa hivyo. Na ni mizimu. Athari za mizimu ama roho za mizimu, athari za mizimu ama mizimu. Watu wengi huwa wanasikiaga wanakemea tu, nakemea mizimu, hawajuagi hata nini maana ya mizimu. Mizimu ni nini, inahusiana nini, ni vitu gani? Wengi hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo nataka nikufundishe, ndio utagundua kwamba maisha yako unateswa na mizimu.
Amina.
Kwa sababu mtu yoyote aliyeko hapa amezaliwa, na katika kuzaliwa kwake kwa namna moja ama nyingine amezaliwa kwenye familia ambayo mwanzo hawakumjua Mungu.
Amen. Amen.
Na familia yoyote ambayo mwanzo hawakumjua Mungu bila shaka waliabudu mizimu.
Amen.
Familia yoyote ambayo hawakumjua Mungu mwanzo bila shaka waliabudu miungu.
Amen.
Sasa hivyo vitu vinafanya kazi vizazi na vizazi na vizazi.
Yes.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wengi wanateswa na mizimu katika maisha yao. Wameomba, wamepambana, wanajitahidi kufanya kila kitu, wanajitahidi kuwa watakatifu, hawatendi dhambi, lakini bado wanaona mambo ni magumu, vitu ni vigumu, hakuna pa kutokezea. Pamoja na vyote wanavyovifanya, mpaka mwingine amehisi labda mimi nikiacha hiki labda Mungu atanisaidia. Kaacha kila kitu, kajitahidi kuwa mtu mwema, lakini bado hakuna kinachoonekana kwenye maisha yake.
Amen. Amen.
Sika naongea na mtu hapa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mizimu imetesa watu wengi, mizimu imebana watu wengi, mizimu imekamata maisha ya watu wengi.
Yes.
Na leo nitaenda kufundisha. Ijumaa tena nitakufundisha. Na Jumapili tutaenda kunywa damu ya Yesu na utafunguliwa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sasa mizimu ni nini? Mizimu ni roho za wafu. Mizimu ni roho za waliokufa. Nikiongelea roho za waliokufa, sio roho ya mtu kama mtu mwenyewe, ila kuna roho huwa zinawamiliki watu, roho zilizokuwa zimewamiliki watu. Kwa mfano roho ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Labda bibi yako alikufa, alikuwa ni mchawi. Sasa ile roho inatoka inaenda kumiliki mtu mwingine. Naongea na mtu mmoja hapa. Kwa ninapoongelea roho za wafu sio kama roho yenyewe ya mtu mwenyewe, ni roho zilizokuwa zinawatumikisha, zilizokuwa zinaambatana ama zinatembea na wale watu ambao tayari wameondoka. Mizimu ni nini? Mizimu ni miungu ambao babu zetu wa zamani waliabudu, walifuata, walitoa sadaka kwayo, walifanya vitu na yenyewe. Na hata kama walishakufa, wamekuja watu, tumekuja sisi, pengine hatujajua hata ni kitu gani walifanya huko nyuma, ni vitu gani walifanya huko nyuma. Sisi tukaja kuendelea na maisha na wengine tukaingia kwenye wokovu, hatujui kama huko nyuma kuna vitu vilifanyika, kuna mambo yaliwahi kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo yanaathiri mpaka leo, ama yanaathiri kwenye maisha ya watu mpaka leo. Kuna mtu mmoja niliwahi kumtabiria hapa, na nadhani mnakumbuka. Niliwahi kumtabiria nikaenda mpaka nyuma kabisa, nyuma kwenye familia yake, nyuma. Nikamwambia naona kwenye familia yenu kuna mtu alizikwa akiwa hai. Na naona huyu mtu akiwa anazikwa akiwa hai, ninaona ni kama ndugu kwa ndugu walikutana. Sasa kwa sababu kile kitu hakiwezi kuruhusiwa, ikabidi wamzike yule mtu akiwa hai kama kitu fulani. Sasa kile kitu nataja, hata muhusika mwenyewe ninayemtabiria alikuwa hajui hicho kitu. Kuna mtu naongea naye hapa, alivyorudi nyumbani anaenda kuuliza, anaambiwa ni kweli, sijui shangazi yako aliwahi kulala na babu yako, sijui vitu gani, kaweje, 1 2 3, ni kweli hilo jambo lilitokea. Lakini hata yeye mwenyewe hakulijua. Lakini kwa nini Mungu alinionyesha hilo jambo? Kwa sababu lina athari kwenye maisha yake. Kwa leo hii unaishi, kuna vitu vilifanyika miaka mia miaka iliyopita, lakini mpaka leo vinakutesa kwenye maisha yako. Kuna mtu alinifuata akaniambia, ni mwanamke, ni mama kabisa, mtu mzima na ana watoto. Akanifuata akaniambia, ninateseka, naomba uniombee. Nikamwambia unateseka nini? Akaniambia niombee tu. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia ninateseka. Nikamwambia ongea. Akaniambia ninateseka na wizi, nina mkono wa wizi.
Mimi naweza nikaiba kitu hata kama sina uhitaji nacho. Ni roho. Mizimu. Naongea na watu wa Mungu hapa. Anaiba kitu hata kama hana muda nacho, hana issue nacho, hana matumizi nacho, ila tu anaiba ili mradi tu aibe. Na hawezi kujizuia, atahakikisha anaiba, atahakikisha anachukua. Kwa roho ya mizimu ina uwezo wa mizimu ina uwezo wa kutembea kizazi hadi kizazi, inashambulia kizazi hadi kizazi. Soma Maombolezo 5. Soma Maombolezo 5:7 nasemaje? My God. Kuna mtu hapa naamini leo atanielewa kwa jina la Yesu. Mizimu ni roho. Ngoja nikusomee tu haraka haraka. Maombolezo 5:7. Tuko hapo. Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi na hawako, hatuwajui na hata hatujui ni dhambi gani walitenda, hatujui ni mambo gani walifanya, ila sisi tumeyachukua maovu yao. Kuna mambo, kuna vitu walivifanya huko nyuma. Maana ya kuchukua maovu yao ni nini? Ni zile mizimu. Naongea na watu wa Mungu hapa. Roho za mizimu, manake mizimu ina roho za wafu.
Oh yes.
Walisha kufa, walishaondoka.
Amen.
Ila zile roho zilizoambatana nao katika yale walioyafanya zinakuja kuwakamata watoto, zinakuja kuwakamata wajukuu.
Amen. Oh yes.
Kama naongea mtu nisikia amina yake hapa.
Amen.
Na hizi ni roho ambazo hazitoki kwa kuombewa.
Oh yes.
Ndio maana kuna mtu una tatizo fulani, umeshatembea mpaka kwa wachungaji wangapi, umeshatembea mpaka kwa watu wangapi, lakini hilo tatizo bado halitaki kuondoka kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mizimu haiondoki kwa staili hiyo ambayo unaifahamu.
Amen.
Upande huu kama tuko wote nisikia amina hapa.
Amen.
Na tunapoongelea roho, mizimu ni roho. Roho manake ni nini? Uhai.
Amen.
Roho manake ni nini? Uhai.
Oh hi.
Ukisikia mahali popote naongelewa roho ni uhai.
Amen.
Na uhai unapatikana katika nini? Katika damu.
Amen.
Uhai unapatikana katika damu. Manake damu yako, kwa nini anasema baba zetu walitenda dhambi na sasa wako? Manake damu kutoka kwa baba, babu, babu, ile damu imetembea na sasa ipo kwako.
Oh yes.
Manake ule uhai wa vitu ambavyo walikuwa navyo, walikuwa wanavifanya, vilikuwa vinaambatana nao. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Manake vile vitu vinatembea mpaka leo kwenye mfumo wa damu.
Oh yes.
Ndio maana leo umezaliwa hapa,
Amen.
jiangalie vizuri, au ukienda hata kwa ndugu zako atasikia wanakuambia wewe unafanana na shangazi yako, wewe unafanana na babu yako.
Oh yes. Amen.
Sasa kama unaweza kufanana naye sura tu peke yake, je, mambo alionayo
Jesus.
hawataki tena? Kama unaweza kufanana naye sura tu, kama unaweza kufanana naye namna ya kutembea kwako, kama unaweza kufanana naye macho,
Oh yes. Oh yes.
na ni babu, na ni baba mdogo, ni baba mkubwa,
Amen.
na hajawahi hata kuwa na mama yako, lakini mmefanana. Manake ni mizimu, ni ishu ya damu inayotembea.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa japo kidogo?
Amen.
Utanielewa, usijali. Sema amina kama tuko wote hapa.
Amina.
Sema roho za mizimu ziniachie leo.
Roho za mizimu ziniachie, mizimu iniachie leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema leo mizimu niachie leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema Baba ninaomba.
Baba ninaomba, Baba ninaomba, mizimu iniachie katika jina la Yesu.
Baba ninaomba mizimu niachie katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai.
Amen.
Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 1. Timotheo wa pili 1:5. Tuko pamoja?
Amen.
Timotheo wa pili 1:5. Anasemaje?
Timotheo wa pili 1:5, neno la Mungu inasema, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki,
Sikiliza, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki.
ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi.
Ilikaa kwanza. Hii imani ulionayo Timotheo sio ya kwako.
Amen.
Umerithi kwanza kwa bibi yako Loisi.
Amen. Na katika mama yako Eunice.
Ilivyotoka kwa bibi yako Loisi ikaingia kwa mama yako.
Amen. Nami nasadiki wewe nawe unayo.
Na wewe sasa unayo. Unaona kitu kinapotembea?
Amen.
Manake kama Timotheo anaweza kurithi imani ya kumwamini Mungu, naongea na watu hapa.
Amen.
Vile vile mtu anaweza kurithi uganga, mtu anaweza kurithi uchawi, mtu anaweza kurithi umaskini, mtu anaweza kurithi mateso.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ninakuombea leo katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mizimu ikaachia maisha yako kwa damu ya Yesu aliye.
Amen.
Nasema wazazi wetu walitenda dhambi na sasa hawako.
Amen.
Na sisi tumechukua maovu yao.
Amina.
Na nimewambia mizimu ni miungu.
Amen.
Na unaelewa maana ya Mungu ni nini? Mungu ni kitu ambacho kinaabudiwa.
Oh yes.
Sasa manake kama wazazi wako, babu zako waliabudu miungu, walitolea sadaka, na wewe sasa hivi uendi kwa hiyo miungu tena, hauitolei sadaka tena, haufahamu mfumo wa hiyo haufahamu mifumo ya hiyo mizimu tena.
Amen. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen.
Manake moja kwa moja, kwa sababu umeacha kuisujudia, itahakikisha inakubana mpaka inakurudisha uisujudie.
Oh yes. Jesus.
Ndio maana tuna watu wamo kanisani lakini utamkuta bado anaenda kwa mganga wa kienyeji.
Oh yes.
Tuna mtu ameokoka lakini bado ana tabia fulani haiondoki kwenye maisha yake.
Amen.
Kuna watu wengine hali ya umaskini ulionayo, hali ya tabia ulionayo ni mizimu ya nyumbani kwenu.
Amen.
Hata uombewe vipi, hata ushauriwe vipi, huwezi kuacha hicho kitu unachofanya.
Amen.
Kama naongea mtu nisikia mimi na yako hapa.
Amen.
Mizimu ni kitu hatari sana.
Amen.
Ni damu, ni generational, ni vitu vya kurithi. Tumetoa kwa wazazi wetu, babu zetu.
Amen. Amen.
Wengine hata wajui aliwahi kufanya jambo fulani, hilo jambo mpaka leo linatembea kwenye maisha yako.
Oh yes.
Kama kuna mtu ananisikia, nisikia mimi yake hapa.
Amen.
Na hii mizimu inatembea kwa maagano.
Oh yes.
Ndio maana kuna watu leo anaona hawezi kula nyama, tuko pamoja?
Amen.
Akila nyama mara anavimba mwili, akila sijui chakula gani mara anafumuka, mara kuna watu wengine wanasema vile sisi chakula cha aina fulani sisi huwa haturagi. Ni kuendekeza mizimu.
Amen.
Na ukiona unakula vyakula vya aina fulani vinakusumbua, ukiona sijui ukigusa kitu cha aina fulani sijui eti mimi nikiona kinyonga au nikigusa kinyonga sijui mwili wangu unakuaje, ni roho za mizimu kupitia hivyo vitu zinatesa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Ni njia ya maagano.
Oh yes.
Umaskini.
Amen.
Kuna watu ni maskini kwa sababu ya mizimu.
Amen.
Nini nyumbani kwenu ili watu wafanikiwe, ili watu wawe na hera, lazima waende kwa waganga, lazima waende kwenye mizimu.
Oh yes. Oh yes.
Lakini wewe unataka kufanikiwa kwa njia ya Mungu, haiwezi kuwa rahisi hivyo.
Amen.
Mpaka ukombolewe, ufunguliwe, zile mizimu ijitenge na wewe, ndio unaweza kufanikiwa kwa njia ya Mungu.
Amen.
Ndio maana tumekuwa na watu ambao wameingia makanisani wanajiuliza kwa nini mambo yameenda, kwa nini mambo yamekataa? Kwa sababu familia ulizotoka ni watu ambao walikuwa wanaenda kwenye mizimu. Haijalishi unajua ama hujui. Anasema babu zetu walitenda dhambi na sasa hawako.
Oh yes.
Maana walishakufa hata kufa, hatuwafahamu, lakini tumeyachukua maovu yao.
Amen. Amina.
Tunabeba athari za yale walioyafanya.
Oh yes.
Na wewe chochote unachokifanya leo, siku ukifa wajukuu zako watakaokuja wakati ule, mzimu wako utakuja kuwatesa na kuwasumbua.
Amen. Oh yes.
Hamjasikia watu wanasema nalindwa na mzimu wa nyumbani kwetu.
Amen.
Si nalindwa, si mimi nimefanikishwa na mizimu. Twende tukaongee na mizimu ya nyumbani kwetu.
Oh yes.
Ukoo unakusanyika, wanaenda wanataka ushauri, wanataka waongee na mizimu.
Oh yes.
Wengine wanatumia lugha tunaongea na wazee, hakuna cha wazee, ni mizimu.
Amen.
Sisi tunakusanyika kwa makaburi tunaenda kufanya 1 2 3, ni kuendekeza mizimu.
Oh yes.
Na kwa sababu hivyo vitu vipo kwenye damu, ndivyo vinavyotesa watu maisha yao.
Amen. Amen.
Angalia maisha yako, asilimia kubwa kafuatilie kwenye ukoo wako. Maisha unayoishi, hayo maisha unayoishi sio mapya. Kuna mtu aliwahi kuishi maisha kama haya.
Oh yes.
You're not new. Mguse mtu mmoja mwambie haya maisha unayoishi sio mapya.
Amen.
Unapaswa kulitambua hilo. Haya maisha unayoishi sio mapya.
Amen.
Huko nyuma kuna mtu aliwahi kuishi maisha ya design hiyo.
Amen.
Huo wizi ulionao kuna mtu aliwahi kuwa hivyo hivyo.
Amen.
Hiyo tabia ulionayo kuna mtu aliwahi kuwa hivyo.
Amen.
Hicho kiburi ulichonacho kuna mtu aliwahi kuwa hivyo kwenye ukoo wako.
Amen.
Hiyo mizimu kuachie katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa maisha unayoyaishi sio mapya.
Oh yes.
Maisha unayoyapitia sio mapya.
Amen.
Kuvimba miguu wewe sio wa kwanza, umerithi.
Oh yes.
Mizimu ya bibi yako ndio imekufuata.
Amen.
Kuumwa tumbo ni mizimu. Naongea na watu wa Mungu hapa. Sisemi kama unaumwa tumbo ni mizimu.
Amen.
No, kuna watu wanaumwa tumbo ni mizimu.
Oh yes.
Hauponi hata uombewe vipi, hata unyweshe maji pipa la maji ya upako, huwezi kupona, ni mizimu.
Amen.
Kuna watu hata pambane vipi kufanya kazi, hata afanye vipi ajaribu kuinuka kwa maisha, hawezi. Kunataka nikufahamishe leo kwamba haya maisha unayoishi, nimekuambia kama unaweza kufanana na babu yako sura, hii jamaa anafanana kama babu yake, vile vile unaweza ukafanana naye tabia, unaweza ukafanana naye maisha. Ndio maana ukirudi nyuma kwenye kizazi chako, kwenye ukoo wako, haya maisha unayoishi leo, narudia tena, haya maisha unayoishi leo sio mapya. Ndio maana hata madaktari ukienda hospitalini kama unaumwa pressure watakuuliza hii pressure nyumbani kwenu aliwahi, kuna mtu aliwahi kuumwa pressure? Hata madaktari kuna ufahamu wanauelewa. Kuna ufahamu wanavyo kwamba kuna vitu vinaitwa mizimu, kuna vitu ni vya kurithi.
Amen. Amen. Yes.
Kwa wanakuwa najua hata kama tunamsaidia huyu mtu hatumsaidii hatopona.
Amen. Oh yes.
Ni wangapi mliwahi kwenda hospitali?
Amen.
Uliwahi kusikia, unasikia madaktari wanakaa wanaulizana, wamepiga piga madawa yao, wamefanya kila kitu, wanaangalia tatizo, baadaye utasikia wanakaa pembeni wanamuita ndugu mmoja.
Oh yes.
Anamwambia kwenu kuna aliwahi kupata hili tatizo. Umeshaona vitu kama hivyo?
Amen.
Wanaelewa.
Amen.
Na ukiona wamekwambia vitu kama hivyo, manake kwa dawa wala kwa nini, hivyo vitu haviwezi kuondoka.
Oh yes.
Pressure, visukari, kuna HIV za kurithi.
Oh yes.
Mtu hajawahi kufanya zinaa, hajawahi kufanya chochote, hajawahi kuwa mtu ajabu ajabu, lakini unakuta anayo HIV.
Yes.
Umerithi.
Amen.
Kuna hali ya maisha unayoipitia.
Amen.
Umeshaomba, umeshaombewa, umeshafunguliwa, lakini unaona hiyo hali ya maisha iondoki.
Amina. Amen. Amen. Oh yes.
Ukifuatilia nyuma, kuna mtu aliwahi kupitia maisha kama hayo.
Amen.